Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada CARRYMASTORY, naye pia bwana ameweza kutia neno kuhusiana na penzi la Rayvanny na Fahyma kufa, ambako nimetoka kuletea kitu ambacho kakiandika Juma Lokole, nimetoka kuletea kitu ambacho kaweza kukiandika Fahyma kwenye akaunti yake akidai kwa wanawake wenzake, anasema ushauri kwa wanawake wenzangu, tutafuteni pesa, kama unafanya biashara fanya sana kwa sababu dunia haina huruma na wewe. Cha msingi ukumbuke kuwa wewe ndo sterling wa maisha yako, not anyone but you. Hakuna mtu atafeel maumivu yako isipokuwa wewe mwenyewe, na wakati wewe unaumia, wale ambao wamekuumiza wanakula maisha yao kwa ulaini kabisa. So bila kujua wala au kujali maumivu yako. The only solution is money. Only money ndio itakupa furaha basi. CARRYMASTORY bwana amekuja hapa na kutia neno kwa kuandika kwamba nyie mjini mambo ni mengi sana. Fahyma naye penzi limeshakufa, akacheka sana. Anasema akafuta picha zote za Rayvanny na akageuka sasa hivi kuwa mama ushauri. Nyie mapenzi magumu sana jamani. Sema Fahyma, hili penzi ulilazimisha kurudi. Rayvanny alishakuonesha kabisa red flags mbaya ya kukuacha na kwenda kwa Paula, lakini ukafosi akarudi ili kuwakomesha wambea na kufosi ndoa. Unaona bwana, so huyo ni CARRYMASTORY. Yeye bwana amemkumbushia Fahyma kuwa Rayvanny alimuonesha red flag kwamba bwana sihitaji kuwa na wewe, akatoka kwa Fahyma akaenda kwa Paula, lakini Paula akafosi Rayvanny akarudi na akalazimisha ndoa ili kuwakomesha wambea. Leo kimemramba. Yakaja akasema ukute Rayvanny anatoka na Suzibale. Yakaja akasema Fahyma ni mzuri sana, sijui kwa nini anajichelewesha na huyo kijeba. Fahyma sijui anadangaga kwa Red Bull, kwamba Fahyma sijui anagandaga kwa Red Bull kufanya nini? She is very beautiful. Atapata wa kumheshimu bwana. Okay, alikuwa na maisha yote Fahyma sijui anagandaga kwa Red Bull kufanya nini? Kwa Red Bull ni Rayvanny, Paula alimuitaga Red Bull. Huyu akaja akasema kwamba wanaume wa kinyaki hapana kwa kweli. Kwanza ni malaya alafu wanyanyasaji. Kwa sababu kwamba lakini Mwaisa si alimuahidi mwaka huu kipindi kila cha Ramadhani atamuoa huyu dada. Huyu akaja akasema kwamba kachelewa kujua hayo. Asitushauri bwana, si tulishaga amua kutafuta hela kitambo sana. Mastaa wa kiume wa hii nchi wanajua kutu choshea wadada zetu. Anasema kwamba hawafai hata kurumangia walai wala kutafuniwa. Anasema sio Rayvanny, sio Diamond, sio Harmonize, sio Barnaba, hovyo kabisa. Yaani hawa sijui nani aliwaambia kuwa star lazima uwe malaya. Anasema kwamba hivi kuna mtu anamzidi Cristiano Ronaldo kwa umaarufu kwenye hii dunia, lakini Cristiano Ronaldo yuko na mke mmoja tu na hana shida. Sometimes girls wanamfata hadi kwenye comment section, lakini Cristiano Ronaldo anawa reject. Anasema najiuliza hivi mastaa wa kiume wa Tanzania wangekuwa maarufu kama Cristiano Ronaldo? Anasema kila mtu anasema kila nchi duniani si wangekuwa na kijiji cha mabinti. Anasema wamezidi jamani.